Mwenyekiti wa Bandarini SACCOS Limited, wajumbe wa bodi ya uongozi Bandarini SACCOS pamoja na kamati mbalimbali ambazo zimetambulishwa, meneja wa Bandarini SACCOS Limited pamoja na watendaji wote, ndugu wawakilishi wa wanachama wa Bandarini SACCOS, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bandarini SACCOS. Awali ya yote napenda nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha sisi sote kukutana mahali hapa tukiwa na afya njema kwa lengo la kutimiza azma iliyoko mbele yetu. Lakini vile vile kipekee kabisa napenda nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa Bandarini SACCOS kwa kunikaribisha kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa semina ya wanachama wawakilishi. Asanteni sana kwa heshima kubwa ambayo mmenipatia. Ndugu mwenyekiti, mmenifahamisha kwamba mafunzo haya ya wawakilishi wa wanachama yanafanyika ikiwa ni kwa mujibu wa misingi 7 ya ushirika, ambapo suala la elimu, mafunzo na taarifa ni msingi wa 5 kati ya misingi hiyo muhimu ambayo nimeitaja. Kwa hiyo ningependa niwaombe washiriki tufahamu umuhimu wa mafunzo haya na kwa nini chama chetu kimeamua kuyatekeleza. Kikubwa ni kutujengea uwezo ili wakati tunapokutana na kujadili masuala mbalimbali ya chama tuwe na michango chanya itakayowezesha kuleta maendeleo endelevu katika chama chetu. Na kikubwa tunatakiwa tutambue kwamba sisi tuliopo hapa ni sehemu ya umiliki wa Bandarini SACCOS. Kwa hiyo tunapopata forum za kukutana, ni lazima tujikite katika michango chanya ili kusukuma mbele maendeleo na ajenda za chama chetu. Ndugu mwenyekiti, sambamba na masuala ya elimu, umenifahamisha kuwa Bandarini SACCOS mmetanua wigo wa wanachama, na nadhani pia nilimsikia mshereheshaji wetu hapa akituambia kwamba wapo wanachama kutoka kampuni ya DP World, lakini vile vile na taasisi nyingine. Kipekee kabisa niwapongeze kwa hatua hii mlioifanya, na hili niwapongeze sana. Sote tunafahamu historia ya SACCOS, lakini pia mimi kwa nafasi yangu kama mlezi katika bandari ya Dar es Salaam, ambapo naamini wafanyakazi au wanachama wengi wako pale. Tulipotoka hakukuwa rahisi sana, lakini pia kwa dawati letu kama walezi tulikuwa na issue kila siku mbalimbali. Meneja hapa nadhani tunaelewana vizuri, lakini kwa uongozi imara ambao mmeuonyesha, lakini kikubwa integrity imepelekea kupata mafanikio haya. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini vile vile umezungumza kwamba hata katika hivi vikao vyenu vya leo na kesho demokrasia itatawala. Na hiyo ni nyenzo muhimu sana, kwa sababu ukiwaziba watu kuongea, wataenda kuongea sehemu ambazo sio sahihi. Lakini kuna kiongozi wangu DDG, sote tunamfahamu Bwana Injinia Juma Kijavara, na msemo wake hupenda kusema kwamba utumbo wa mbuzi unakamuliwa uani. Kwa hiyo hizi forum ndio uani kwetu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwapa fursa wanachama waweze kuongea. Katika yale yatakayoongelewa tutapata mawili matatu ya kuweza kuboresha na kusonga mbele zaidi. Ndugu mwenyekiti, pia ulinifahamisha kwamba kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu mtakuwa na mkutano mkuu wa 56 wa Bandarini SACCOS. Napenda kuchukua nafasi hii niwapongeze sana, kwani sio taasisi zote zinakuwa na uthubutu wa kutoa forum za kufanya vikao kama hivyo. Lakini hii imewezekana kutokana na namna mnavyofanya kazi, ni za uwazi kabisa. Lakini kwangu mimi kikubwa Ni thamani au mazingatio ya dhana kubwa ya ushirikishwaji. Taasisi yoyote ikitaka kupiga hatua ni lazima uende pamoja na wanachama wako, kwa sababu ile pia inasaidia kujenga, sisi tunaita kwamba a sense of belongingness, kwamba hata yule mwanachama anajua I'm part of the process, kwamba kila kitu na sisi tunashiriki. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini vile vile ni waase wanachama wenzangu na wawakilishi wangu, na mimi namuona pale mwakilishi wangu Zulfa, naamini utatuongelea yale ambayo tunakuambia kule ofisini. Ni kwamba tuitumie hiyo forum kibiashara, tuitumie hiyo fursa kimkakati. Yaani tusigeuze zile fursa kwamba nimempa makavu live mwenyekiti, haitotusaidia, si ndio? Nimewapiga za uso, hatupo huko, si ndio? Wanasema SACCOS ni biashara, sisi ni wawekezaji. Kwa hiyo tutafurahi sana mtu anapopata fursa ya kuongea, aongee hoja, aitetee hoja, atoe mwelekeo wa kutuvusha. Kwa hiyo niwaombe sana tujiandae vema. Leo mmeambiwa mtapata fursa, hawatawaweka sana, basi tupitie vizuri makabrasha, ili sasa unapotaka kutoa mchango wako uje na hoja, tusikosoe. Wanasema constructive criticism zinaruhusiwa, lakini basi uonyeshe way forward, sio unapinga unapinga and then what? Sasa kwa sababu utatoka pale umepinga, alafu hatusogei. Sasa kama kuna changamoto basi tupeane mikakati ya kuzivuka, lakini vile vile kama kuna maboresho ni sehemu sahihi kabisa ya kuweza kuambizana na wote kwa pamoja ili tusonge mbele. Ndugu mwenyekiti, mwisho nipende kushukuru tena uongozi wa Bandarini SACCOS kwa kuendelea kuwa wasikivu kwa yale ambayo yanaonekana na kuwasilishwa kwenu kama changamoto au maboresho kutoka kwa wanachama wenu, lakini vile vile kwa wadau mbalimbali. Mimi ni wanasema ni shahidi wa namna ambavyo mmekuwa wepesi wa kupokea maboresho, mapendekezo na changamoto, na niwapongeze sana kwa hilo, kwa sababu inaonyesha kwamba nyinyi tulifanya maamuzi sahihi ya kuwapa nafasi za uongozi. Sasa mmekuwa mkijielekeza kufanya kazi zenu katika misingi ya haki na misingi ya uwazi. Najua kuna ups and downs zingine watu kutokuelewa, lakini nipende tu kuambia wanachama, viongozi hawa tunaposhauriana nao wamekuwa wasikivu sana. Sawa sawa wenzangu. Baada ya kuyasema haya, napenda nitamke rasmi kwamba semina ya wanachama wawakilishi wa Bandarini SACCOS imefunguliwa rasmi. Niwatakie kila laheri na asanteni sana kwa kunisikiliza.